Yes, tunawaleteeni mafunzo yetu moja kwa moja ambayo tunawafundisha watu. Basi mafunzo hayo tukizungumzia digital asset, tunazungumzia mambo yafuatayo. Tunazungumzia kitu kinaitwa forex.
Forex.
Yes.
Forex ni kitu gani?
Okay.
Maana nasikiaga sana hiyo forex.
Tunasikiaga sana eh?
Ehe.
Okay. Basi moja kwa moja naenda kuelezea soko la forex ni nini. Tukisema forex market, maana ni foreign exchange of currencies, kwamba ni ubadilishaji wa pesa za kigeni mtandaoni.
Mtandaoni.
Yes, ndio forex market.
Oh.
Yes. Na hili soko tunasema kwamba ni liquid financial market. Kivipi? Unaweza ukaingia na ukatoka muda huo huo, muda wowote, ukatengeneza faida au ukatengeneza nini? Hasara. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujua kwamba unaingia vipi kwenye hii forex market, na nipo hapa kwa ajili ya kuelekeza kwamba unaweza vipi kuparticipate ukaingia ukatoka na faida, sio hasara. Yes,
Hey, mimi nataka kujua hapa. Napataje faida? Napataje faida kwenye hilo soko la forex?
kwenye hili soko. Okay, tulia tulia tulia, usiwe na haraka.
Okay, sawa. Haya.
Kwanza lazima ulielewe soko la forex kwamba ni trilioni 6.6 average ya madola haya yanazunguka kwenye hilo soko. Tunasema kwamba ni 95% ya pesa za dunia nzima zipo kwenye hili soko. Actually ni pesa za matajiri. Kuna mtu mmoja alitoa definition ya benki akasema kwamba ni center ama ni broker kati ya maskini na tajiri kukusanya pesa. Sasa hizi pesa zikikusanywa zinaenda wapi? Zinaenda kuzunguka kwenye soko kama hili, wanatengeneza faida, wajanja wanaendelea kuwa mabilionea na mabilionea. Kihistoria lipo miaka nenda rudi.
Okay.
Ulikuwa unajua hilo? Basi lipo zaidi ya miaka 300 duniani na mpaka sasa hivi limeweza kutengeneza mabilionea na matrilionea. Kwa kifupi, ni biashara za mabenki, ni biashara ya serikali, ni biashara ya financial institution, tunasema taasisi za fedha. Kwa hiyo hilo ndio soko linaitwa forex na lipo on masaa 24.
Masaa 24.
Je, unajua unashiriki vipi kwenye hili soko?
Hapana, sijui, nahitaji kujua.
Okay, basi naomba niwaletee namna ya kushiriki kwenye soko linaloitwa forex. Soko hili la forex una uwezo wa kushiriki kwa njia mbili. Washiriki wakubwa, mmoja anaitwa broker na wa pili anaitwa trader. Sasa broker ni mtu gani? Naomba unisikilize kwa makini ili nitakapokuja kuconnect fursa yangu, fursa ambayo Internet Revolution Partners wameichagua ama tumechagua kupromote, ndio uelewe ni kwa nini nakufundisha maana ya broker na ni kwa nini nakufundisha maana ya trader. Broker ni mtu yoyote aliyeanza biashara ya forex akiwa na mtaji mkubwa kabisa na akaweza kumanage fund isiyopungua dola milioni 10. Ni shilingi ngapi za Kitanzania?
Dola milioni 10.
Yes,
Na hisi tunaongelea biti.
nadhani T. Kwa hiyo hapo utaelewa kwamba ni watu wanao manage mitaji mikubwa. Baada ya hapo anapewa kibali cha kuweza kufanyia mabenki, serikali, financial institution kubwa kubwa. Kibali chake ndicho kinavyotoka kwa design hiyo, na hizo rekodi lazima ziwe za mafanikio, sio za hasara. Hapana, za mafanikio, si chini ya miaka 2. Huyo ndo anaitwa broker. Lakini broker huyu huyu ana elimu, anajua kufanya analysis, tunaita knowledge, kwamba trading knowledge. Magrafu yanavyokuwa yanacheza, yanashuka yanapanda, yanashuka yanapanda, yeye anajua kwamba muda huu yatapanda, muda huu yatashuka. Lakini si hilo tu, bali ana na uwezo wa kumiliki teknolojia inaitwa artificial intelligence, sema AI.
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 Yes, artificial intelligence. Kwa hiyo maana yake hii teknolojia ipo kama unavyoona Google inavyokuwa inaelekeza Google Map, kata kulia, kata kushoto, kata, lakini yule anayezungumza fanya nini umuoni. Kwa hiyo hizo ndo teknolojia tunazozungumzia kwa sasa hivi. Lakini kingine ana experience.
Okay. Experience.
Yes, kwa lugha nyepesi tunasema kwamba hawa ndo kama wamiliki wa sokoni, ni wamiliki wa soko, wana miaka 10, 15, 20 mpaka 25.
Aha. Sokoni.
Yes, wakizungusha pesa kutoka nchi moja kwenda nyingine, kutoka benki moja kwenda nyingine.
Eh?
Ehe, ya. Na hivi wewe, huyu mtu anayeitwa trader aweze kushiriki sokoni, na yeye atapata access kutoka kwa broker. Kwa hiyo lugha nyepesi ya broker ni mmiliki wa soko, ni mtu kati ambaye anasaidia pesa imove kutoka nchi moja kwenda nyingine, wazungushe pesa kutoka hii wa trade, kwa sababu uchumi zinatofautiana thamani kulingana na uchumi wa nchi unavyokuwa unapanda na kushuka, na ndivyo jinsi wanavyotengeneza pesa.
Okay, huyo ndio broker.
Huyo ndio broker.
Aha, kwa hiyo mimi siwezi kuwa broker.
Hauwezi kuwa broker, sana sana utakuwa trader.
Kwa nini? Kwa nini?
Hauna mtaji, huna mtaji wa kutosha. Hapa kuna sababu sasa kwa nini sasa wewe huwezi kuwa broker bali utafollow category ya kuwa trader.
Ni kweli. Ni kweli.
Cha kwanza kabisa, kitu kinachotofautisha kwa nini wengine wana gain, wengine wana lose. Kugain ni kupata, kulose ni kukosa. Sasa kwa namna gani sasa hizi ni factor mojawapo ambazo zinafanya watu wana lose pesa na wengine wanatengeneza faida. Lakini watengeneza faida, takwimu zinaonyesha ni mabrokers ndio wanaotengeneza nini?
Faida.
Yes. Sema faida.
Faida.
Yes, sema faida.
Faida.
Sema faida.
Faida.
Unaweza ukazisoma hapo.
Oh, nimeona kuna knowledge, experience, technology, economic and political news, internet speed, emotion and unrealistic expectation. Sasa mimi nataka nifanye kazi na huyu broker
Unataka ufanye na kazi na hii broker.
kwa sababu sitaki kupoteza pesa zangu.
Sasa kabla hutaki kupoteza pesa zako, ninaomba nikupe financial knowledge ili ujue leo na hata milele kitu gani utafanya wewe ili usipoteze pesa, kwa sababu lengo sio kufanya forex tu.
Oh.
Kumbuka tumesema tuna help, tunasaidia watu waweze kuwa milionea in dollar, lakini ili uweze kuwa milionea lazima uwe na knowledge nzuri kabisa ya kujua kumanage pesa. Lazima uwe na elimu ya pesa, lazima uelewe pesa inakuwaje na inamilikiwa vipi na unaweza vipi wewe kukuza pesa yako.
Kwa hiyo knowledge naitoa wapi mimi?
Yes, hii knowledge ya kukuza pesa imetolewa na bwana mmoja anaitwa Robert Kiyosaki. Huyu bwana ni Mjapani, aliandika kitabu chake cha kwanza kabisa kabisa kinaitwa Think Rich Dad and Yes, najua umeisha kusoma hicho kitabu.
Poor dad. Sana.
Na kingine ni Cash Flow Quadrant, ambacho hichi kitabu amefundisha kwa namna gani unaweza ukatengeneza pesa humu duniani. Ukifundishwa njia nyingine ya kutengeneza pesa, hiyo ni uongo. Unaweza ukatengeneza pesa ukiwa mwajiriwa ama ukiwa umejiajiri mwenyewe au ukiwa business owner, maana yake unamiliki kampuni, unamiliki mradi mkubwa. Tukizungumzia business owner hapa Tanzania tuseme labda Bakhresa au yeah, hapo umenipata.
Mo.
Tunazungumzia mwekezaji. Hizi ndo njia nne za kutengeneza nini? Pesa. Sasa hii elimu ukishaipata vizuri, ndo wewe sasa utapata roadmap ya kuwa milionea in dollar. Tofauti na hapo utakuwa unapoteza muda. Naomba nisikilize vizuri. Waajiriwa ni asilimia 90 duniani na waliojiajiri ni asilimia 35. Jumla yao ni wangapi?
95.
Yes, hao watu hao asilimia 95 ni population ya watu ambayo inamiliki asilimia 5 tu uchumi wa dunia nzima.
We,
Asilimia 5 tu.
Usiniambie.
Yes, yani unavyosikia pesa ya dunia nzima, asilimia 5 inamilikiwa na waajiriwa na waliojiajiri wenyewe. 5 tu. Sasa unaweza vipi wewe kutengeneza pesa kwa njia nyingine endapo wewe ni mwajiriwa na wewe ni self employed? Lakini kingine, huyu bwana alifundisha kwamba usikae ukatengeneza pesa ambayo huwezi kutumia. That is not money. Usitengeneze utajiri unaoonekana kwa macho, lakini katika hali ya maisha wewe ni maskini. Umejenga nyumba nzuri, huwezi kulala humo humo. Umenunua gari zuri, huwezi kuliendesha. Umezaa watoto wazuri, umeoa mke mzuri au mume mzuri, wewe huna muda wa kukaa naye.
Huwezi kuwalea.
Why? Kwa sababu hauna financial freedom. Ndio hawa watu wote wanapatikana huu upande, kwamba kuna formula. Ukiwa mwajiriwa, maana yake wewe umetrade. Kutrade maana yake ni kuuza. Umeuza muda wako, umeuza nguvu kazi zako ili wewe kupata pesa. Hiyo pesa inaitwaje?
Ni kweli. Ni kweli.
Salary. Sawa.
Salary.
Yes. Ukiwa hapa maana yake umeuza muda wako, umeuza nanili nguvu kazi zako, lakini ulichokiongeza ni capital ili wewe uweze kufanya nini? Kutengeneza pesa. Sasa watu ambao wako hapa tunasema kwamba ni small business owner au tunasema kwamba ni wale professional people.
Okay.
Kwa mfano, I'm a lawyer, I'm a doctor. Yes, umeelewa eh?
Sasa nimekuelewa.
I'm an accountant.
Okay.
Ehe, yani wewe ni self employed. Ukiamua kufanya hizo kazi za professional, basi wewe ni self employed ambaye utatengeneza pesa, crazy money, but you don't have time to spend it.
Sure.
Yes, what is the meaning of life?
Yeah. Ah, Life is to enjoy, it's all about enjoyable. Kama uenjoy maana yake wewe hayo sio maisha. Aha. Na kila mtu anataka kuenjoy.
Okay, kama unataka kuenjoy basi endelea kuconnect na mimi ili nikufundishe namna. Sasa kama wewe ni mwajiriwa tayari, hii formula ya hapa ikukubali kwa sababu muda na nguvu kazi umeshaviweka hapa, kilichobaki ni capital.
Sawa.
Sasa nisikilize, upande huu kuna business owner 4% tu dunia nzima ndio walioweza kutengeneza system. Maana yake wamemiliki makampuni makubwa. Kumbuka tumekuambia mfano ni kama Muhammad Mo, yes, kama Bakhresa mwingine,
Bakhresa kweli kabisa. Mmiliki wa Serena Hotel.
yeah, hizo ndio business owner tunazozungumzia kwamba maana yake umetengeneza system ambayo inafanya kazi alafu wewe uonekane.
Ehe.
Matokeo yake ni nini? Watu wana manage kila kitu, ama system hizi za technology zina manage kila kitu, basi you make money using people or using technology, but you are free to spend your money ambazo umefanya nini, umetengeneza. Na wengine wenye moyo wa kuinvest, wa kuwekeza pesa zao somewhere bila wao kufanya kazi yoyote ile, bila kushiriki shughuli za uzalishaji, wanaitwa wawekezaji. Na hawa ni 1% tu dunia nzima. 1% maana yake 4 kujumlisha 1 utapata 5. Population ya watu 5% dunia nzima, hawa watu ndio wanaomiliki uchumi kwa 95%. Hello?
Hi.
Hello?
Hi.
Hello?
Hi.
Umeelewa financial freedom?
Nimekuelewa.
Yes.
Nataka niwe mwekezaji. Nakuwaje mwekezaji?
Aha, sasa kwa namna hiyo basi unaweza vipi kuwa mwekezaji na kutengeneza pesa ambayo tunasema kwamba ni pesa crazy money, hatari, pesa hatari. Basi unaweza kuwa mwekezaji wewe kwa kutumia kampuni moja matata ambayo tumeifanyia uchunguzi, tukaichunguza, tukaileta mezani kwa sababu ndio kazi yetu, tukairecommend kwamba Watanzania wote endapo wakitumia hii kampuni basi wataweza kufanya nini?
Aha.
Wataweza kutengeneza pesa ambazo ni milioni dola tunazizungumza, bila kufanya nini? Bila kupoteza. Nilikuwa na mute mtu hapo ili tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo hiyo kampuni inaitwa Omega Pro.
Omega Pro.
Yes.
Omega Pro ni nini?
Sasa tulia, kabla sijakwambia kwamba Omega Pro ni nini, ninataka nikuoneshe kwanza mpaka sasa hivi imetengeneza mamilioni ya watu duniani.
Aha.
Tunazungumza watu milioni 2.
Duniani.
Yes, 5% ya milioni 2 tayari wameshaanza kutengeneza milioni dola. Milioni dola kutoka kwenye hii kampuni. Kampuni hii inafanya kazi ya forex na inafanya forex kwa kumtumia broker. Broker ambaye ndiye mmiliki mkubwa wa soko linaloitwa forex market. Kampuni hii imeona fursa ikasema no, badala ya kuingia sokoni sisi wenyewe tukafanya kazi, tukapoteza pesa, tukapoteza na pesa za wateja wetu. Sasa time ya kufanya kazi na mabroka. Kwa hiyo kampuni hii inafanya kazi na mabroka kuhakikisha ina manage fund kabisa ambayo inatoka kwa watu, ambayo inatoka kwenye taasisi mbalimbali, watu ambao wamewaamini wakawekeza kwao, wakawa wawekezaji niseme vile. Sasa hao ndio nini? Omega Pro. Naomba moja kwa moja niweze kukuonesha hao mamilioners ambao wametengenezwa, wanamiliki vitu vya hatari, pesa za hatari kutoka.
Sasa niwaone hao mamilionea
Yes. Stay tuned. Huu ni mkutano wa mwezi wa kwanza mwaka huu tu umefanyika Dubai.
mwaka huu 2022.
Yes, 2022 ambao umefanyika Dubai mpaka ukamclose na rais wa Dubai akaweza kuingia kwenye biashara ya Omega Pro.
Aha.
Sema yes, rais wa Dubai yupo kwenye biashara hii ya Omega Pro.
Unasema kweli? Hey! Ya Omega Pro.
Yes. Sasa hebu tizama hii video upate kuona ni kampuni gani inayokwenda kuizungumzia kabisa.
Omega Pro.
Omega Pro
Rais wa Dubai.
impacting life. Yes, hawa ni watu ambao wameamua kuweka pesa zao kwenye kampuni ya Omega Pro. Yes, this company impacting our life. Inabadilisha maisha yetu kila kukicha. Unaweza utaona watu mamilionea mbalimbali. Chunguza vizuri hapo, angalia sura za watu zinazotokea hapo mbele. Utaona mamilionea mbalimbali, watu maarufu mbalimbali unaowajua wako wamejiunga na kampuni ya Omega Pro.
Ni kweli.
Sasa mimi najiuliza, who am I?
Mimi nishindwe kuweka pesa zangu Omega Pro?
Wewe ni nani ushindwe?
Yes.
Eh?
Kama mamilioners wanaweka pesa zao huko, watu maarufu kama akina Ronaldinho, watu maarufu sana.
Eh? Kina kaka.
Yes, wanaweka pesa zao Omega Pro. Mimi sasa, mimi ni nani? Hela zangu zina nini? Yaani Omega Pro.
I'm happy to be part of this company.
Yes. Na maana wanakusubiri wewe uweke hela zako wafunge. No, this is not. Angalia face hizo zinazotokea hapo. Ni za watu gani? Aha.
Eh?
Hapo unamjua huyo? Ehe. Huyo Mchina unamjua?
Uh-huh.
Ehe, huyo ehe. Ehe. Hao ni watu wote ambao ni mamilionea, watu maarufu duniani, wana trade pesa zao na Omega Pro.
Eh?
Hiyo ndio kampuni ya Omega Pro. Wamejipanga, wamesema no. Hao ni watu ambao wamefanikiwa kutokana na biashara ya Omega Pro. Sasa hii biashara ya Omega Pro unaweza vipi wewe kunufaika kwa kutumia system ya Omega Pro? Endelea kunisikiliza ili ujue ni kwa namna gani utanufaika. Kama nilivyokuambia kwamba Omega Pro ni kampuni kubwa kabisa ambayo inafanya kazi na mabrokers duniani. Na hii hapa ndio group of companies za Omega Pro. Omega Pro ina benki yake inaitwa OMP, OMP, OMP.
Money. Money. Money.
Makao makuu yake hapo United Kingdom.
UK.
Yes. Omega Pro inafanya kazi na maexpertise ambao wana trade biashara mbalimbali, wana trade commodity, wana trade stock, wana trade cryptocurrency, wana trade pesa, forex. Hawa maexpert wengine wanapatikana Hong Kong.
Hmm?
Say it again.
Hong Kong.
Yeah. Lakini vile vile mabroka wa Omega Pro wanapatikana St. Vincent and the Grenadines. Huu ni mtaa fulani hivi huko UK.
Hmm?
Natumaini mwaka unaokuja na mimi nitakuwa pale.
Wewe usiniambie.
Yes, nitakuwa pale, sichezi mbali.
Hey.
Kwa hiyo na community kubwa ya Omega Pro iko British Island. Lakini si hilo tu, bali Omega Pro ina na crypto exchanger ambayo inapatikana Singapore, makao makuu.
Mm.
Na kwa nini wamefanya hivi? Basi wamefanya risk diversification ili kuhakikisha fund, kitu kinachoitwa fund, watu wanao fund project yao, yani kuhakikisha pesa yao ipo salama kabisa. Sema salama.
Salama kabisa.
Ya, sasa ninapenda ujue kabisa kampuni hii imeweka ofisi sehemu mbalimbali.
Mm-hmm.
Imeweka London, imeweka St. Vincent, imeweka Dubai, imeweka Singapore kama nilivyokuambia. Kwa nini wanafanya hivi? Wanaashumu kwamba kama nchi moja kuna mabadiliko ya hali ya hewa ya kiuchumi nini nini, mambo hayaendi sawa, nchi nyingine ifanye nini?
Mm-hmm. Mambo yanaenda sawa.
Mambo yaweze kuendelea.
Mm.
Sasa Elizabeth, napenda nikuambie kwamba kila kitu ambacho nakiona humu duniani kinafanikiwa, maana yake kuna uongozi imara nyuma umesimamia hilo jambo liweze kufanya nini?
Mm.
Kufanikiwa.
Kabisa.
Na ukiona jambo haliendi popote, kaa ukijua kwamba msimamizi yuko anayumba yumba, anakuwa hajielewi.
Mm.
Basi napenda mwatambue wamiliki wa Omega Pro ni vijana kabisa, tena wadogo kabisa. Andreas Zagas amezaliwa mwaka 80 na ngapi? Na 8.
Eh?
Hey, yeah.
Ni mdogo wako kabisa.
Mdogo wangu sijui wa 7.
Hey. Hey.
Hey.
Hey.
Lakini sasa hivi ni bilionea, amenifanya mimi sasa hivi naendesha maisha yangu kupitia hii kampuni. Kila kitu ninachokimiliki kwenye maisha, hela zangu zimetoka Omega Pro, na hela zangu nilizonazo nazo ziko kwenye Omega Pro. Kwa hiyo uendelee kunisikiliza, ni watu ambao wamesimama, wanajitambua. Huyu ni CEO, ni economist, ni system engineer kutoka Sweden, ni businessman. Lakini kuna kijana mwingine mdogo kabisa ambaye amezaliwa mwaka 83 anaitwa Dirawa. Ni chief network officer, ni forex trader. Amefanya forex kwa miaka kama 7 hivi, akaona kwamba trading yourself is a job. What I need is financial freedom. I make money and I can use it.
Yeah.
I can use it wherever I want. But once I'm trading myself, maana yake nini? This is a job. I make money ambayo siwezi kuspend. What is the meaning?
There's no meaning of money.
I make sense, yeah?
Eh, money is not about spend.
Ehe. Yes.
Mm-hmm.
Kwa hiyo baada ya hapo kuna Mmarekani mmoja huyu anaitwa Maxim. Maxim ni coach, ni business coach, ameweza kufanikiwa kwenye uwanja wa network marketing, akatengeneza pesa nyingi sana za hatari, sema pesa za hatari.
Za hatari.
Yes.
Za hatari.
Akaamua Sky na knowledge yake basi aanze kutoa kwa watu, na huyu ni mtu ambaye ameleta fandi yake, wote kwa pamoja mnavyowaona wakaunganisha mambo.
Mm-hmm. Kabisa.
Kwa hiyo tukizungumzia upande wa network marketing ni kwamba wanafanya wanachokijua. Tukizungumzia upande wa system tuna Andrea Zagas. Tukizungumzia habari za forex, Mwenye kujua hasara na faida zinatengenezwaje, tunamzungumzia Dirawa.
Ndiwa.
Sasa tunamzungumzia Paulo Tuneman. Huyu ndiye ambaye yuko responsible na kuwaleta watu maarufu kama hao. Yaani wewe kama unajua kuna mtu maarufu unamjua, umeshindwa kumface huyu baba, yani yeye akisema hello tayari ameshaeleweka. Sasa hivi OmegaPro ipo nchi zaidi ya 100 mpaka sasa hivi.
Nchi 100 zaidi.
Yes, nchi 100 zaidi. Lakini kumbuka nimekuambia OmegaPro ni kampuni ambayo ina exchange, ina benki yake kwanza. Tambua hilo. Sasa benki yake iko connected moja kwa moja na Mastercard ya OMP Money. Kwa hiyo tunafanya instant.
We OmegaPro.
Yes. OmegaPro. Yes. Instant transaction, exchange zinafanyika instant instant ndani ya system. Hiyo ndio OmegaPro. Lakini kumbuka tumekuambia hivi, hawa watu wameweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ya kufanya kazi na mabrokers ambao ndio tunasema ni expertise wa soko. Na hapa wao wana msemo mmoja, wanakuambia wewe Elizabeth, kusafiri kutoka Tanzania kwenda Dubai hauhitaji wewe kwenda darasani kusomea urubani.
Kabisa.
Yes, unachotakiwa kuwa nacho ni passport yako na kuamini yule mrusha ndege kwamba ni pilot ambaye amekuwa satisfied by na mamlaka husika kwamba yes, huyu ana uwezo wa kunyanyua ndege na akaifanya ikatua.
Nakubali. Very true. Hewani kabisa.
Yes, kwa hiyo tuna sit down, we just move because we have money. Sasa na hawa watu wanakuambia for you to make money from forex market, you don't need to be a forex trader. What you need, organize your capital, bring to us, let us trade with see brokers ambao ni satisfied, lakini vile vile wako registered na wako chini ya mamlaka ya fedha ambayo inaitwa Financial Conduct Authority, lakini mitaji yote iko insured. Kingine, sifa nyingine ya broker ni nini? Ni kuhakikisha anakupa profit kwa sababu ametrade na pesa yako. Kwa hiyo tunapata profit kutoka kwa hawa watu, na kwa sababu hiyo ndio maana wako recognized kila sehemu wamefanya vizuri. Benki yao kile ikifanya vizuri wanakuwa recognized. Hakuna siku wala tarehe ambayo hao watu watafilisika. Kwa sababu gani? Kadiri wanavyofanya vizuri sokoni ndivyo wanavyokuwa recognized. No one anaweza kuwafilisi kwa sababu benki ni ya kwao. Na unajua kwa nini makampuni mengi yanaharibika yanayokwenda online?
Hapana, sijui sababu ni nini?
Ehe, sababu ya kwanza ni kwamba third party ambayo ni mabenki yana block akaunti zao pale zinavyokuwa na mtaji mkubwa kuliko wa benki, basi wana block. Wakisha block na hela ni ya kazi, wanashindwa kuingiza kazini. Kwa hiyo kifuatacho maana yake nini? Wanashindwa kuoperate. Utasikia kampuni hii imekufa na ilikuwa inafanya vizuri. Sasa wao wakasema hatutaki mambo kama haya ya kampuni imekufa, we have our own bank. Sasa wanavyofanya vizuri wanakuwa recognized, wanavyofanya vizuri wanakuwa recognized. Nowadays they are everywhere, kwenye Forbes magazine, kwenye Yahoo Finance, London Daily Post, yani hizo ndo usiseme, Indian huko usiseme, Business Home, yani wako kwenye blogs mbalimbali zote blogs unazozijua ambazo zinatangaza ma business people ambao wamefanikiwa. Nenda ukatafute Dilawa au Andreas Zagas, utawakuta hao wamiliki wa OmegaPro wakiwa wamefanikiwa.
Aha. Hapo nimekupata kabisa kuhusu OmegaPro, lakini na swali langu moja, kama OmegaPro hawa wanatrade na mabroka, kwa hiyo wenyewe hawatufundishi sisi kutrade au hawatoi ishara yoyote kutuonyesha kama sisi tunaweza tukatrade?
Yes. Hapana.
Kwa nini?
Kumbuka statistics zinaonyesha, takwimu zinaonyesha kwamba wale wanao trade wenyewe wanaruzi hela zao. Kwa hiyo endapo watajishirikisha na hizo biashara za kukupa wewe signal, kwamba wakupe signal ili utrade mwenyewe, unaweza ukapoteza hela alafu ukasema vibaya kampuni yao kwamba ho OmegaPro walinipa signal fulani nikapoteza.
Oh.
Yani ni majambazi. No, no, no.
Hapo nimekuelewa.
Hawahitaji kitu kama hicho. Kwa hiyo OmegaPro wao hata wao wenyewe pesa yao hawaigusi, wanaoigusa ni wale mabroka waliowaamini.
Hapo nimekuelewa.
Kumbuka nimekupa mfano wa rubani. Unavyomwamini rubani ukakaa kwenye ndege kabisa ukatulia kwamba nitafika ninakokwenda. Kwa na sisi tumeingia kwenye hii biashara, yani tumekaa tumetulia kama maji ya mtungi.
Tuli.
Tuli tunapata kila siku hela tuliyoambiwa tunapata. Lakini si hilo tu, kampuni yoyote ambayo ina malengo yake mazuri ni kampuni ambayo imeweka roadmap vizuri. Kata hiyo simu. Sasa roadmap ya kampuni hii inaonyesha kwamba Tangu mwaka 2018 walioanza biashara, sawa, ni kwamba mpaka sasa hivi na mpaka mwaka kesho wanaenda kufanya nini, vyote wamevizungumza, lakini bahati nzuri walioyazungumza watafanya mwaka huu yote wameyafanya, waliozungumza watafanya mwaka 2020 yote yamefanyika. Mimi nilijoin kampuni hii mwaka huu kabisa, yes, mwezi wa pili tarehe 27 mwezi wa pili, yes, ndiyo niliyojoin kampuni hii na ndipo nilianza kulipwa hela yangu.
2020. Mwezi wa pili tarehe 27.
Yote walioyasema mwaka 2021 yote wameyasema, mambo ya benki kuwa online, mambo ya crypto exchange, mambo ya mikutano mbalimbali, mmojawapo ndo kama huo niliowaonesha, vyote wamevifanya. Mambo ya kuingia kuwa milioni 1, lakini bahati nzuri mpaka sasa hivi OmegaPro Community imefika milioni 2 people.
Mbili na ushee.
Kwa hiyo walichokipredict kimezidi. Mwaka huu wamesema watalaunch new financial product ambazo zinahusiana na real estate business, loans and smart contract, na watafanya regulated hedge fund, na watafanya, wamepredict member milioni 3, lakini mpaka sasa hivi tuko milioni 2 point something tayari. Mpaka ije kufika mwezi wa 12 sisi tutakuwa tumefanya nini? Tutakuwa tu OmegaPro imefanikisha lengo lake, lakini imeweka roadmap nyingine na kuonesha inachokwenda kufanya mwaka 2023.
Ni hatari.
Wataenda kuingia kurejistiwa. Hivi kurejistiwa ni kufanyaje?
Kusajiliwa.
Kusajiliwa, yes, kwamba wanaenda kusajiliwa kwenye Frankfurt Stock Exchange ambapo wanauza share za makampuni mbalimbali yanapouzwa, basi na kampuni ya OmegaPro inakwenda kuuza share ya kampuni hapo hapo. Sasa ndio utakaposikia milionea kuwa milionea na maskini kuwa yes.
Maskini. Okay.
Kwa hiyo unatakiwa kuchangamkia hii fursa kabisa, ili uweze wewe kuwahi kabla kampuni hii haijaingia kwenye success day.
Kabisa.
Lakini kampuni hii vile vile inaendelea kuingiza biashara za financial market mbalimbali. Tukizungumzia financial market ni zile non tangible business. Sema tena.
Non-tangible business.
Yes, it is just a system.
You cannot see or touch it.
Yes, but you make money. Hivyo ndivyo ilivyo. Na vile vile wamepredict member milioni 2 watakaotumia benki ya OMP Money aidha kwa kununua kadi zao, maana kadi ziko available kwenye system, you can purchase it, have it, use it to withdraw your money.
P money.
Hii ndiyo OmegaPro kabisa ambayo ime. Sasa nikuulize swali Eliza, wewe ulijiunga na OmegaPro, lakini mpaka sasa hivi unaelewa kitu gani kwenye OmegaPro?
Kitu ambacho nakielewa kwenye OmegaPro, kitu ambacho nakielewa kwenye kampuni hii ya OmegaPro ni kuhusu kulipwa mara tatu.
Yeah.
Yaani hicho ndo ninachokielewa. Nikiweka pesa yangu nalipwa mara tatu, na sio pesa tu, nanunua kibali. Kibali changu mimi kinanilipa mara tatu bila mimi kufanya chochote. Ndo financial freedom hiyo niliokuwa naitaka mimi. Isinidisturb na masomo yangu, isinidisturb na kitu chochote. Ninachojua mimi napata hela huku nimelala, napata hela nikiwa mzima, napata hela nikiwa naumwa, napata hela nikiwa naweza kuongea, napata hela nikiwa siwezi kuongea. Hiyo ndio OmegaPro ninayojua mimi.
Yes.
Nalipwa bila kufanya chochote.
Kwa hiyo kisha nunua kibali inakuwaje?
Nikishanunua kibali changu mimi yani moja kwa moja nikisha kiactivate, baada ya siku 7 naanza kulipa. Na kulipa kwenyewe sasa. Kiani nikishanunua kifurushi changu mimi kina, yani kisha activated pale kinaanza kutrade automatic bila mimi kufanya chochote. Sijui kutrade, sijui chochote, sijui kusoma chati hata kidogo kwenye forex ukiniambia sijui, lakini ninachojua OmegaPro inanilipa kwa kununua kifurushi changu, kwa kununua leseni yangu ya kibali ambayo inanilipa mara tatu kila siku kwa muda wa miezi 16, yani Jumatatu mpaka Ijumaa mimi nalipwa, na sio nalipwa tu hela ya kidogo, nalipwa dola, siongelee Tanzania shilling, nalipwa dola kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, mpaka mwisho wa mkataba miezi 16, Jumatatu mpaka Ijumaa. Weekend na relax na natumia hela zangu sasa nilizolipwa wiki nzima. Hiyo ndiyo OmegaPro nayoifahamu. Na vile vile kampuni ya OmegaPro ikaniambia sio kwamba itanilipa tu, lakini inanilipa kwa riba mkusanyiko. Riba mkusanyiko ni kitu gani? Ni mtaji plus faida, inaitwa compounding interest.
Kote duniani, yani nina benki zote ninazozijua mimi wanatulipa kwa mfumo wa simple interest. Wakwambia 10% ni 10%, lakini kampuni ya OmegaPro peke yake inakulipa wewe kwa compounding interest, riba mkusanyiko. Usipokitoa hichi cha leo, kesho utapata asilimia ya mtaji plus faida. Hiyo ndiyo OmegaPro. Na unaambiwa kwamba OmegaPro wanakulipa wewe kwa siku ya kwanza umeanza kulipwa, utalipwa 0.4, lakini itafika kwa siku unalipwa 1% ya pesa ambayo umeiweka. Ehe, kama ukianza na kifurushi hicho kidogo kabisa, hicho kidogo cha dola 500, ina maana itafika kipindi kwa siku unaingiza 13,000. Hebu niambie jamani, umekaa hujafanya chochote tu, 13,000 hiyo inaingia. Kesho nyingine, kesho kutwa nyingine, nipate nini mimi? Tuachane na hayo. Kubwa zaidi, ukienda kuangalia kifurushi cha dola 1,000 kila siku 23,400 kila siku na sio kila, ila nikisema leo 23,400 maana yake kesho nitalipwa 23,500. Hiyo ndo compounding interest. Mwisho wa mkataba nakuwa na 7,800,000. Sijafanya chochote, biashara zangu zinaendelea kama kawaida kwa miezi 16. Mimi naitaga miezi 16 ya maajabu kwa kweli. Hii ni miezi 16 ya maajabu. Ehe, hauwezi kukaa tu uokote hela. Kubwa zaidi, mfano mtu mwenye kifurushi cha dola 5,000, wewe kwa siku, maana itafika kipindi kwa siku unaingiza 390,000. Niambie wapi unaingiza 390,000 kwa siku? Yaani ni mwajiriwa gani ambao tunamjua sisi, au umesema ni tuseme degree gani kwa siku wewe ulipo 390,000? Yupo? Nina labda hata afisa, hata ukifanya ufisadi maana yake utakamatwa. Huo ni mzigo mkubwa sana. Lakini kampuni ya OmegaPro umekaa kila siku unaingiza 390,000 kwa kifurushi chako tu cha dola 5,000. Unasubiri nini? Sifanyi chochote. Sio, yani sijafanya chochote hapo, lakini nalipwa hiyo hela. Hiyo ndio ukubwa wa trilioni 6.6 dola zinazozunguka kila siku katika soko la forex. Tunayoongea ndio hiyo hapo. Kwenye soko la forex kuna hela nyingi sana. Cha muhimu ni kupata kampuni sahihi kama OmegaPro.
Yes.
Mtu unaweza ukajiuliza, haya sasa miezi 16 yangu imeisha, nafanyaje? Maamuzi yako yako mikononi mwako, hizo ni hela zako wewe. Ehe, unaweza ukafanyia chochote unachokitaka. Baada ya miezi 16 kukamilika, ni wewe toa hela zako, renew mkataba. Mwana, kila mtu anaangalia ukubwa wa ndoto zake. Ona, hii bwana, hii 7,800,000 hii ndoto zangu bado sijaweka mjengo wa heshima, mjengo wa kutikisa mtaa. Maana tunasema kuna mjengo na mjengo wa kutikisa mtaa. Ehe, ukasema mimi hii nairudisha tena. Katika awamu ya kwanza utapata 7,800,000, lakini katika awamu ya pili ya uwekezaji utapata 23,400,000. Ukasema bado ndoto. Ukapiga awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano unakuja na milioni 631. Jamani, hata mstafu hiyo hela upate.
Power of compounding, power of compounding, yani riba mkusanyiko.
Interest. Interest. Na kuna kitu kingine nataka nikwambie hapa. Hii ndio riba mkusanyiko na hii ndio maana ya uwekezaji. Hela inabidi izae. Watu ukisema hata mwajiriwa hela yake ambayo anaweka kule katika mfumo wa pension, hata akimaliza mkataba hela ya hata akimaliza kustaafu anapewa hela ile aliyoisave. Nakumbuka hela ukiisave inapungua thamani. Umeona? Hiyo ndio tofauti. Lakini hapa hela yako ina purchasing power.
Tunaita purchasing power. Power inapungua kadiri miaka inavyokwenda.
Umeona? Miaka inavyokwenda. Niambie wewe ukiweka dola 1,000 yako hii unajihesabia nikistaafu hapa miaka 5 utakuwa na shilingi ngapi? Lakini ukumbuke kwamba kutoka umeanza kukatwa, ndio nasema kutoka umeanza kukatwa mshahara wako ukija kustaafu haufikii hiyo hela jamani. Huo ni ukweli. Umelipwa sana milioni 300 unaweza ukafika hapo. Tena hapo mwenyewe ni yule ambao umefanya, yani tuseme ni viongozi wa juu. Lakini this is power of compounding interest.
Sasa tukiwa na OmegaPro tunashauri kila mtu aritaye, eh? Yaani mgongo uinuliwe ndani ya miaka 5. Yes, ni maamuzi yako tu. Mfano hapa tumeweka kifurushi cha milioni 26. Milioni 26 kwa mkataba wa kwanza, ukiisha tu zile wiki 10 na miezi 16 ulioambiwa, basi wewe unatengeneza milioni 78. Mkataba wa kwanza umeisha. Mkataba wa pili ukiingiza tena unapata milioni 230 na ngapi?
Sasa nne.
Yes, ukiingiza tena unapata milioni 702. Hizo ni milioni. Sasa mwaka wa nne, awamu ya nne au tunasema awamu ya B. Uliwahi kuwa na ndoto ya B na unazo milioni 26 kwenye akaunti yako.
Au unaweza kuipata sehemu yoyote.
Unasubiri nini?
Unasubiri nini kupata B6 ndani ya miaka 5? Ukidundika mwaka wa 6 tu, my God, maana yake ni milioni 6.318 mara tatu.
Yaani hata tukiongezea,
Tunazungumzia Omega Pro inakulipa mara tatu, yani inapandisha mtaji wako kuanzia ulikouweka
yani inavuka hata bajeti ya nchi nzima kwa mwaka mzima.
mpaka mara tatu. Ehe, habari ndo hiyo. Hiyo ndo Omega Pro.
Where are you? Where are you?
Hiyo ndo Omega Pro. Sasa ndugu mfanyakazi, ndugu mfanyabiashara, usizoee tu mazoeo uliyozoea, njoo utesti na kitu kinaitwa Omega Pro. Tunasema it's not a chance, it is a choice for you to succeed.
It is a choice. Sasa champion, mimi Omega Pro imenivutia sana na natamani, yani natamani na wengine wote wawekeze hela katika kampuni ya Omega Pro, maana hichi ni kinainua, kinanyoosha mgongo, sio kuinua, kinyoosha mgongo. Je, hii Omega Pro imesajiliwa kisheria?
Aha, swali zuri sana. Swali zuri sana. Kumbuka nimekuambia tuko kwenye ulimwengu wa internet ambapo no permission to use this internet. There is no any place where you ask permission to use the internet. Bali ni wewe kununua smartphone na kununua bando na kuingia hewani. Ukaingia. Kuna mtu yote unamuomba kibali cha kushiriki kwenye WhatsApp?
Hapana.
Hapana, si ndio? Kuna mtu yote unamuomba kibali cha kununua vitu online?
Hapana.
Aha. Sasa ndo uelewe kwamba kutokana na hii teknolojia basi na hili soko la linaloitwa forex halina mmiliki kabisa ambaye anatoa kibali kwamba wewe uweke hela yako au usiweke. Na ndio maana serikali inakuambia hivi, ukifanya kazi na ukiingiza hela yako huko forex, umeenda kama trader, ikipotea usiende kwenye vyombo vya habari au sehemu yoyote kulalamika kwamba hela yangu imepotelea sokoni kule.
Show na mdomo.
Hapana, ile ni soko la kidunia, kila mtu anaweza kuingia kwa uhuru wake mwenyewe akatengeneza pesa au akatengeneza nini, hasara.
Anaweza kutoka.
Lakini umeniuliza kwamba Omega Pro imesajiliwa. Ni kwamba Tanzania hakuna broker jamani ambaye amesajiliwa kufanya kazi za forex. Mabroka wako kwenye nchi hizo ambako internet server zipo, internet speed ni kubwa. Na kumbuka Omega Pro nimekuambia inafanya kazi na broker. Sasa Tanzania ingekuwa ina broker aliyesajiliwa kufanya hizo kazi, basi wangekuja wakafanya kazi na ehe.
Broker.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya, vifurushi vyetu tunavyovinunua viko online jamani.
Kumbe
Nimekaa hapa nyumbani ninafanya exchange yangu, hela zangu natoa kwenye simu yangu napeleka Omega Pro. Kumbuka unanunua kibali, nimenunua, nimeparticipate, wananipa kama walivyosema.
nimekuelewa.
Wakishamaliza kunipa kila siku, nikitaka nitoe, nikitaka niache, nikiacha ndipo nilipwe compounding interest. Yes.
Nimekuelewa. Je, kama mimi nimeingia kwenye Omega Pro, baadaye nikaamua nataka kujiondoa, inawezekana?
Omega Pro imekupa uwezo, wewe ndiye mmiliki wa pesa yako. Nimekuambia wewe, pesa iliyoko Omega Pro ni pesa ambayo iko kwenye simu yako.
Yangu.
Jamani, smartphone yako, hela iko humo kwenye smartphone yako. Unaweza kutoka kwenye Omega Pro muda wowote na saa yoyote, hata kabla hujamaliza mkataba. Kumbuka mkataba wako ni miezi 16 na Omega Pro anakulipa hivi ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi 8. Maana yake yale mapato yako yanakuwa yamefika 100% tu. Sasa akishafika, kabla hayajafika 100%, una uwezo wa kukanseli huu mkataba na ukachukua pesa yako, ila watakacho kuchaji ni wewe kuchajiwa 30% kama penalty ya kucancel compounding interest. Lakini penalty nyingine watakayokupa, hautakaa uingie kwenye system yao tena, kwa sababu hauwaamini. Unarudi kufanya nini? Kwa hiyo ndio hivyo, Omega Pro haijafunga mtaji wako, bali uko huru.
Nimekuelewa.
Ukitaka kuchukua unachukua, ukitaka kuuacha utapata compounding interest mpaka utafika 300%. Na ndivyo hivyo wanavyofanya kazi miezi 8, wewe unakuwa umetimiza 300%, miezi 12 umetimiza 200%, miezi mingine inayoongezeka hiyo unatimiza 300%. Yaani ina maana gani? Kwamba kile ulichokiweka kimekuwa mara tatu. Kwa hiyo ndugu mgeni mwalikwa kwenye hii presentation yetu, yani wewe hela yote unayoifikiria kuwekeza kwenye kampuni hii ya Omega Pro, yani chukua kalamu yako, zidisha mara tatu.
Presentation.
Wewe sema kama nitakavyoiweka mwaka mmoja na miezi 4 tayari mimi nina 300%. Lakini good news, Wewe ambaye hauchukui chukui, kwa sababu Omega Pro haikuzuii kutoa hela zako, yawe mapato yawe mtaji, vyote unaruhusiwa kutoa. Lakini wewe ambaye hauchukui, maana yake hii 300% inatimia kwa mwaka mmoja, kinachoongezeka ni mwezi mmoja tu na wiki mbili, basi wewe unakuwa umekamilika.
Unasema ukweli?
Yes, na ndivyo ilivyo. Sasa kwa namna hiyo naomba nikuoneshe. Unajua Eliza, unakuwa ujiamini amini kwa sababu tu wewe zikiingia unachukua, si ndio kweli?
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Eliza zikiingia anachukua chukua. Sasa nataka kukuonesha kwamba mtu ambaye ameamua kucompound, system ya Omega Pro imekaa hivi. Hivi ndivyo ilivyo. Kumbuka tumekuambia wanafanya shughuli za forex Omega Pro. Omega Pro wanafanya shughuli za forex. Jamani hapa imekuwaje? Niko najaribu kushare. Kwa hiyo skrini yangu inaonekana, naomba mmoja ajiunmute aniambie kama inaonekana vizuri ili niweze kuendelea.
Nasema
Champion participants, naomba kujua kama skrini iko vizuri ili niweze kuendelea.
Champion, unaweza ukaendelea, screen iko vizuri, tunaiona.
Okay. Kwa hiyo kampuni ya Omega Pro ina shughuli zake za forex, ina benki yake, ina hiyo ndio ecosystem ya nini ya Omega Pro walivyonavyo hivyo, lakini mpaka sasa hivi sisi tumewekeza kwenye forex.
Ndio. Haiko sawa, haiko sawa.
Sasa nini, kwa nini nakuja huku? Nimekuja wewe kukuonesha compounding interest, jinsi era zinavyo compound. Kwa hiyo tunachosema kwamba nikilala usingizi natengeneza,
pesa, nikiamka pesa, nikikohoa pesa, nikicheka pesa, kila pesa, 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 no.
nikisimama juu, nikitembea, nikikaa chini, pesa. Yani huku tunazungumzia pesa.
Pesa, pesa.
Kwa hiyo pesa za uwekezaji ziko hapa kwenye compound, kwenye business hapa. Tunakuja moja kwa moja kwenye compounding income.
Sure.
Yes. Hapa kwenye hiki ni kipakeji changu cha uwekezaji ambacho nimeamua kwamba mimi sigusi hata kidogo mpaka kimalize mkataba. Sasa hebu ona mambo hapa jinsi yanavyojiseti. Haya, kifurushi hiki ni cha dola 5,000 na ni cha kwangu. Ai, Valeria Raphael.
Hi.
Ai. Kwa hiyo hapa ndicho kifurushi cha dola 5,000. Hii ni statement ya kulala ukapokea pesa jinsi ilivyo. Mpaka sasa hivi nina statement tatu. Omega Pro mwanzoni kabisa ilivyoanza kulipa inalipa 0.4% ya pesa uliyoingiza kwenye nini? Kwenye biashara. Ehe, ndivyo inavyolipa kwa mara ya kwanza kabisa. Mpaka sasa hivi dola 3,000 na yes. Hii ukizidisha kwa dola kwa mara 2,600 ina bonge la hela ndugu zangu, raha ya kuwekeza.
3,137.30. Jamani, jamani, ni bonge jamani. Na hiyo ni na hapo anakwambia ni akaunti kake kadogo.
Aka ni kadogo tu.
Yui.
Sasa unaona statement inavyokwenda, 4%, 0.4 ya dola 5,000 ni dola 20. Dola 20 shilingi ngapi? Dola 20 ambayo ni sawa na asilimia 52.
Ni 52,000.
Yaani mimi nikilala nikiamka natengeneza 52,000. Na hiyo hapo nilianza kutengeneza mwezi wa saba, mwezi wa pili tarehe 7.
Mwezi wa pili. Sawa.
Kwa hiyo maana yake nini? Unaona kwamba sasa maana ya compounding interest zinakuwa zina na hizi hapa haya mapato nayo yanakuwa yanapata nini? Faida. Kwa hiyo naona kwamba faida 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 inavyokuwa inaongezeka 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 kwa siku mpaka sasa hivi tukizungumzia Omega Pro mpaka sasa hivi, ngoja tuangalie tarehe ya jana. Tarehe hivi jana ilikuwa tarehe ngapi?
Jana ilikuwa tarehe ngapi?
26.
26.
Hii ni tarehe ya jana, tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka tena wanalipa saa 6, hii ni saa 6 na usiku.
Kwa mpaka sasa hivi saa 6 usiku, yani siku inapobadilika na mambo yanabadilika,
Yes, mambo yanabadilika. Mpaka sasa hivi napokea dola 32 sawa sawa na elfu sema yes, asante.
ni sawa sawa na 83,200 kwa siku, anaingiza 83,000.
Yes, hapo nimelala, sijafanya chochote, niko ndani nimetulia.
Amekosa nini?
Hii ndio Omega Pro.
Yani hapo unasema bye masikini.
Yes, pesa yangu ipo huko, wana trade, wakipata faida chui, ile faida wanagawana na mimi. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, sijawahi kuona hata kampuni, nyinyi wenyewe ni mashahidi ambao kama we ni daktari au ni mfanyakazi wa kampuni yoyote, Niambie ni kampuni gani inayokuonyesha books of account ya faida na hasara? Haipo. Haipo kabisa. Lakini OmegaPro wao wamesema no, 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 no. Hizi pesa ni za kwenu, mnatakiwa kujua kwamba tumetengeneza faida au tumetengeneza hasara. Wakati huo usipofurahia haya maisha, wewe fanyaje? Toa hela yako. Toa hela yako, maisha yafanye nini? Maisha yaendelee. Yes, hao ndio OmegaPro, jinsi walivyoweka naniliu, walivyoweka kampuni yao na jinsi wanavyofanya kazi. Hapo nimeenda moja kwa moja, nimebonyeza sehemu imeandikwa Live Trading. Iko ina load hii hapa, iko ina load. Kisha kuwa tayari utaona kwamba yani kwa namna gani OmegaPro hii hapa. Kitu cha kwanza wamedisclose njia wanayoitumia ku make money. Njia wanayoitumia kufanya nini? Ku make money. High performance strategy. Wale wapenzi wa kutrade forex wanajua hii maana ya high performance strategy. Wameandika hapa kabisa, wakaandika nini nini nini, vyote wameandika. Lakini wameweka statistics tangu kampuni imeanza mpaka sasa hivi wamegrow kwa kiasi gani. 726% wameweza kukua kwa kiwango kikubwa hicho. Lakini vile vile OmegaPro imeanza mwaka 2018 Oktoba.
Oktoba.
Yes, na mpaka sasa hivi average ya faida wanayoipata kwa mwezi ni 15%, lakini sisi wawekezaji tunalipwa asilimia,
Yani tunalipwa asilimia 0.4.
ambayo ikipanda kwa mwezi inakuwa asilimia ngapi? 10. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pamoja na hayo, pamoja na sisi kwamba tunawalipa fee ya dola 45, bado wanabaki na asilimia 5 point something ya faida kutokana na hela zetu tulizoziweka kwenye nini? Kwenye uzalishaji. Lakini kingine unaona hii maximum OmegaPro kila siku wanacho trade nacho ni 9% tu. Hiki ndicho wanachopeleka kwa mabroka. Kwamba ina maana gani? Endapo mabroka hawa wote wameruzi hizo hela, kesho wana hela, watachota hela zingine waende kutrade. Hawariski mtaji wote, wanachokiriski ni hicho tu kidogo. Kwa hiyo jiulize sasa, wewe unayekaa unaogopa ogopa, unajikaribishia umaskini na huko umepata fursa.
Kabisa kabisa kabisa.
Maana hapa tunacheza na muda. Muda ndo ambao haujirudii, haudanganyi, ukiondoka umeondoka.
Muda udanganyi.
Kwa hiyo hii ni statistics wanaonesha tangu wameanza mwaka 2008. Unaona 2018 walianza Oktoba, walitengeneza faida.
18.
Unaona walivyokuwa na close na faida mpaka wakamaliza mwaka. Tukaja mwaka
19.
19 huu hapa. Unaona wameonesha jinsi faida walivyokuwa wanazitengeneza. Hakuna red. Red maana yake loss. Kwa hiyo hamna loss hapa. Walitengeneza faida tena kwa 225.4%. Hii ni OmegaPro. Ukija mwaka huu ni mwaka wa corona, lakini unaweza ukajua ukaona kampuni ilivyo sustain mwaka mzima, wakati huo makampuni mengine yako yana collapse, yana collapse, yana collapse, basi OmegaPro waliweza kufanya vizuri.
COVID.
Unaona ma percentage waliokuwa na close nayo mpaka wakatengeneza faida ya 165%. Yani tulienjoy maisha wakati huo wanasema lockdown, sisi tuna vipackage vya kuwithdraw 50,000 kwa siku, lakini bado wanakuonesha trading za kila siku.
Kabisa.
Leo ni tarehe 27 tayari, tarehe 27 pair walizo trade ni hizi hapa.
Hela zao. Tarehe 27 ndio.
Hizi ni dola jamani, US dollar sijui na pesa gani hii wamepata hasara. Hii Switzerland sijui na US dollar wamepata faida. Haya, euro pamoja sijui na hela gani hii wamepata hasara.
Hela ni ndogo sana.
Euro na hiyo hela nyingine wamepata faida. Hivi mnaona mambo hayo. Tarehe ngapi?
27.
27 mwezi wa 7 2022. Hii ni saa ngapi?
Hiyo hiyo ni saa 3.
Saa 3 za usiku eh? Na ngapi? Yes. Kwa hiyo unaona kwamba wanavyo za alfajiri sijui basi. Kwa hiyo ndivyo hivyo wanakuonesha kila kitu, wanavyotengeneza loss, wanavyotengeneza hasara, wanavyotengeneza hizo red ni hasara.
Masaa yao unayajua.
Kwa hiyo vyote wanakuonesha kwamba just see, endapo hautafurahia haya maisha yetu, hautafurahia trade, cancel mtaji wako, chukua, bye bye. Lakini sisi we trust the system. At the end of the day, wakijumlisha hizi za rangi ya kijani na nyekundu, hizi za rangi ya kijani ambazo ni profit zinakuwa kubwa kuzidi rangi nyekundu. Kwa hiyo kila siku wanatengeneza nini? Faida.
Faida.
Hivi ndivyo system. Kwa hiyo nina uhakika 100% kwa 100.
100. Mimi na uhakika 300% kama wenyewe wanavyotulipa 300%.
100 kwa 100. Mimi nina 100% kwa 100 kwamba pesa yangu ipo inafanya shughuli za forex trading, ambapo ni shughuli za kuuza pesa na kununua pesa mtandaoni.
100.
Na huu ndo mwisho wa presentation yetu kwa leo. Tumesha kuonesha kwa namna gani utatengeneza faida wewe ukiwa umekaa kitandani, ukiwa unaendelea na shughuli zako.
Huku umekaa
Hapo hujaambiwa acha kazi, hapa hujaambiwa acha kwenda kwenye biashara zako, hapa hujaambiwa chochote. Umeambiwa kuweka hela kwenye Omega Pro.
hapa hujabebeshwa mizigo.
Yes. Kwa hiyo maana yake umeweka hela ya tu huko, wao wanafanya kazi, wanakulipa. Financial?
Freedom.
Yes.
This is the meaning of financial freedom.
I make money.
While you sleep.
Exactly. Yes, yes, champions. Karibuni kwa maswali
Na kwa comment.
na kwa comments.
Yeah, champions.
Champion Moses Mkini.
Namuona Kelvin Kajuna.
Yes, namuona Paulina toka pande za ofisini.
Namuona Kanani. Namuona Diana.
Yes. Ehe. Diana huko Mwanza uliko. Huyu Diana from Mwanza. Unmute yourself. Okay, maybe yuko sehemu mbaya. Tunaomba komenti zenu kuhusiana na hichi kipindi. Je, mngependa tuendelee? Tunaomba comment kwa sababu tunayo mengi. Internet Revolution Partners by lifting others.
We learn by lifting others. Ha.
Mngependa tuendelee?
Ma champion mekausha. Kimi.
Wanapenda tuendelee na kipindi kwa sababu kuna njia nyingi. Ukiwa kwenye OmegaPro unaambiwa prepare your passport. Ukiwa unafanya kazi na Internet Revolution Partners, prepare your passport. Sasa nataka nikuoneshe moja kwa moja kwa namna gani wewe ujiandae kabisa mwezi wa 11 kwenda Dubai. Ni wangapi wanapenda kwenda Dubai? Ukiwemo Elizabeth mpenda safari. Kwa hiyo ukiwa kwenye kampuni ya OmegaPro tunakuambia kwamba kaa mkao wa safari. Kama huna passport, andaa. Je, uliwahi kufika kwenye mji wa kitalii huu unaoitwa Dubai?
Mwenzangu.
Unaona reli, barabara jinsi zilivyotengenezwa, mji wenyewe ulivyopangiliwa?
Ui.
Experience another life. Sio tu ukae Tanzania afu ujue kwamba unavyovijua ndio hivyo hivyo, hapana. Sasa wewe ukitaka kufanya kunaniliu kwenda kwenye safari hii, ni kitu cha kwanza ni wewe kununua package ya OmegaPro. Sema package ya OmegaPro.
Package ya OmegaPro.
Yes, uamue kununua package ya OmegaPro, then tutakwambia cha kufanya ili wewe uweze kwenda kutembelea huu mji kabisa. Unaweza ukaona mji wenyewe huu upo na kusubiri, upo kwa ajili yako. Huu mji haujatengenezwa kwa ajili ya ngedere, hapana, umetengenezwa kwa ajili ya binadamu kama, yes, kama mimi, kama wewe.
Kama sisi. Kama mimi.
Yes, huo ndo mji wenyewe. Lakini kama uliwaza kusafiri, umezoea kupanda ndege ambazo zikiwa huko angani zinatikisika tikisika, unaanza kupiga kelele, oh, Mungu wangu, jamani jamani jamani, alafu hakuna kukusaidia.
Oh.
Sasa ni muda wa kusafiri na ndege inayoitwa Emirates.
Emirates jamani.
Yes, hebu unaweza ukaangalia setup ya Emirates ilivyo. Yaani ukiwa umekaa humo kwanza una experience another life. Sema another life.
Another life.
Say it again.
Another life.
Yes. Hiyo ndege ya Emirates ndio tutakayosafiri nayo, lakini si hiyo tu, bali tunakwenda kwenye 5 star hotel. Unaweza ukaiona iko na ocean view.
Hehe.
Sema ocean view.
Ocean view.
Unakula upepo mwanana wa baharini unaopiga wa wa wa.
I say ni Dubai.
Kwanza si hilo tu, hebu angalia aina ya misosi ni ile ile, lakini ilivyopangiliwa ndugu yangu ni tofauti kabisa.
You.
Angalia kitanda utakacholalia kwanza.
Hey,
Hoteli yenyewe imejengwa na vioo. Ni kitendo tu cha kusogeza pazia na kuangalia maajabu ya duniani yaliyotengenezwa na mwanadamu mwenye macho kama wewe.
hey, hey. Where are you? Where are you?
Where are you?
Hey.
Kwenda tu twende pamoja. Hebu angalia mji. Siku hizi una ndoto ya kuwa na gari ili hapa Benz, Mercedes, sijui namba ngapi ngapi. Unaona bonge la mabenzi milioni 300, 600, lakini Dubai huku ndo taxi. Itakuja kukupick up from airport.
Where?
Yes, mpaka kwenye hoteli ile ambayo umeandaliwa kwenda.
Hey.
Hii utatesti ladha ya Mercedes.
Kwa mara ya kwanza.
Yes. Sasa hizi ndo gari ambazo tunasema oh, my dream car, my dream. Kule ni taxi ndugu yangu. Kwa hiyo utapata kushiriki Kwenda kuona mji kama huu. Lakini si hivyo tu, bali kuna vitu, kuna mawanda.
Wonder.
Unaona haka kajengwa haka kaliko jengwa katikati ya maji.
Katikati ya bahari.
Yes, utapata kwenda, utapata kutembea, uta experience another life.
We.
Lakini wewe kama umesoma geography, ulisoma sand dunes, mambo ya desert, utaenda desert live, utaenda kushuhudia upepo ule wa kwenye desert, jangwa ukoje, eh? Utaenda kuenjoy na haya Land Cruiser. Yani kama ni madreva wanaojua kuendesha magari wapo Dubai. Sasa don't miss this safari, nakwambia utapata kutembelea mjengo mkubwa uliojengwa katikati ya maji.
Si ya kukosa. Yu.
Hey, ukiwa humo unaona samaki, unaona viumbe vyote vya majini. Haya, unaona kitu kama hiki, lakini utaenda sehemu ambapo wanacheza michezo ya ice. Kumbuka hili nanili Dubai ni jangwa, lakini wametengeneza sehemu ya ice, watu wanaslide, wanaslide, wanaslide. Umeona eh? Lakini si hilo tu. Huu mji umeclose, lakini
Jamani, yani nimekrozika mpaka nataka niingie huko.
sasa ndo ujiandae we mwenyewe kwenda. Unaweza ukaona aka kamnyama aka unakapanda kana kutikisa tiki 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 tiki. Acha kabisa wewe, acha kabisa mambo hayo, mambo ndo kama hivyo yani, eh?
We
Sasa wewe unapita mambo mazuri kama haya yanakupita, sijui kwenye maisha unayoyataka utayatafuta mwenyewe, usipoyatafuta maisha yatakuchagulia utakavyoishi, si ndivyo?
kabisa, umeongea ukweli.
Ndivyo ilivyo. Sasa kitu kingine ni kuhusu nanili hoteli tunayofikia ni kwamba utafanya nini?
Misosi ehe.
Utakaa kula ni 24 hours. Ni 24 hours, utafanya 24 hours, unaona yani watu wanakula nini nini, ni misosi ile ile, lakini ilivyopikwa ladha yake mate yanakutoka, eh?
Yani hatari.
Sasa ndo hivyo, ndo unatakiwa ku experience life kama hili. Tunasema kula bata, kula bata, maisha ndo haya haya, hajaumbiwa ngedere, tumeumbiwa wanadamu wala nyani, eh?
Wala nyani.
Unaona una cruise, cheki watu wanavyokula raha. Shwi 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 shwi, unaweza ukaona haya ni maisha ambayo tunaenda ku experience. Sasa if you are ready, twende moja kwa moja, naenda kukufundisha cha kufanya. Elizabeth, are you ready to take through people?
I'm ready. I'm ready.
Yes. Ni kwa namna gani wataweza kwenda Dubai? Yes. Sasa tunakwenda kwenye kipengele ambacho OmegaPro imekiweka kama recognition kwamba once you do it better, basi wewe utaenda kufanya nini? Kupata maisha mengine bora, utaenda kutengeneza millions of dollar.
Kabisa. Kabisa.
Yes. Karibuni sana machampioni na wengine waliohudhuria mkutano wetu. Elizabeth, naomba uendelee uambie watu ni kwa namna gani wanaweza kwenda kwenye hiyo safari bila kukosa kabisa. Yes.
Sawa kabisa. Ni kivipi ambavyo unaweza kwenda katika safari ya Dubai bila kukosa? Ni jambo dogo tu na jepesi kwa wewe kuambia kampuni hii ya OmegaPro watu wengine. Ni kwa wewe kuwatangazia kampuni hii ya OmegaPro watu wengine. Kwa namna gani? Kampuni ya OmegaPro haitumii television wala haitumii magazeti kutangaza hii kampuni, bali inatumia members wa hii kampuni ya OmegaPro kuambia watu wengine. Kuna bonus ambazo utazipata kwa wewe kuambia watu wengine kuhusu hii kampuni ya OmegaPro. Kwanza kuna bonus inaitwa direct sales, ya pili inaitwa network bonus, ya tatu leadership pool na ya nne inaitwa 70 to 30 rule. Ni kwa namna gani direct bonus tunaiongelea? Direct bonus, kila mtu member kwenye kampuni ya OmegaPro ana linki mbili tu. Ana linki ya kushoto na ana linki ya kulia. Pale ambapo wewe umeanza katika hii biashara ukamwambia ndugu jamaa, akasema na mimi nahitaji kujiunga katika hii kampuni ya OmegaPro. Upande huu mfano mtu akaingia na kifurushi cha $1,000, utalipwa direct 7% ya $1,000 ambayo ni 182,000. Na upande huu mtu ambapo akiingia direct akiingia utalipwa 7% ya pesa aliyoingilia. Kwa mfano akiingilia na kifurushi cha $500, wewe utalipwa 91,000 direct kwako, na hii itaingia katika wallet yako siku ya Jumatatu. Tunaitwa ni weekly paid. Ehe, kwa siku ya Jumatatu hatunaga Blue Monday, sisi tuna Happy Monday member wa kampuni ya OmegaPro. Hiyo ni bonus moja tu ambayo inaitwa direct bonus. Sasa kuna bonus nyingine inayofuatia inaitwa network bonus, team bonus au binary bonus. Hii bonus unaipataje? Kwa hawa watu wako wawili walioingia, na wewe uwaambie wafanye kile ambacho wewe umekifanya, hapo utaangukia katika bonus nyingine.
ambapo bonus inaitwa network bonus. Network bonus, hao waliowaambia nao pia wana linki zao mbili kama ilivyo ada katika kampuni ya OmegaPro, kila members ana linki yake mbili, ya kushoto na ya kulia. Pia na hao wakawaambia wenzao, hapa wakaleta watu wawili, hapa watu wawili, hapa wawili, hapa wawili. Sasa network bonus utalipwa 10% ya upande wenye pointi chache. Kwa mfano huku ukijumlisha dola za hao watu wawili na hao dola za watu wawili, mfano huku kuna dola 5,000, huku kuna dola 10,000, utalipwa 10% ya dola 5,000, yaani ni kifurushi cha utalipwa dola 500, 10% ya dola 5,000, na hii itaingia siku ya Jumatatu kwenye akaunti yako. Ndio maana tunasema kwamba Jumatatu sisi kwetu ni Happy Monday. Ehe, wengine waga wanasema ni Blue Monday, lakini kwa members wa OmegaPro hiyo kwetu sisi ni Happy Monday. Hizi ni bonus tu ambazo utazipata kwa wewe kufanyaje, kuwaambia wengine. Sasa kubwa zaidi ambayo itatupeleka sisi kwenda Dubai, itatupeleka sisi kwenda Nigeria ni bonus ya vyeo. Kama ilivyo ada, kampuni ya OmegaPro ina vyeo. Kama wengine wamefanya kazi katika taasisi zao hawajapata vyeo miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, lakini kwenye kampuni ya OmegaPro ndani ya mwezi mmoja tu unaweza ukapata cheo. Ni kwa namna gani? Kuambia wengine kuhusu kampuni hii ya OmegaPro. Hivi ni vyeo ambavyo unavipata kwa wewe kuwaambia watu wengine kuhusu hii kampuni ya OmegaPro. Cheo cha kwanza kabisa katika kampuni ya OmegaPro ni cheo cha associate, ambacho cheo cha associate inatakiwa wewe uwe na pointi 600 kwa pointi 400. Ambapo hapo utapewa zawadi ya kipini cha associate ambacho utakivaa kwenye shati yako katika event kubwa sana, na wewe utavaa utajulikana kama ni associate. Cheo kinachofuata ni cheo cha builder. Cheo cha builder inabidi uwe na pointi 9,000 kwa 6,000, lakini qualification yake lazima uwe na associate mmoja upande wa kulia na associate mwingine upande wa kushoto. Inamaanisha kwamba huwezi kuhama cheo kimoja kwenda cheo kingine kama hujamtengeneza mtu kwenye timu yako kufikia cheo ambacho wewe unatoka. Ndio maana tunasema kwamba ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako, lakini ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Na we are internet revolution partner, we rise by lifting others. Kwa hiyo tunataka kufika mbali, na kauli yetu mbiu kusaidia familia 1,000 kuwa milionea in dollar. Hiyo ndio vision yetu. Tutawasaidiaje? Kwa kuambia fursa kama hii za OmegaPro. Kwa hiyo cheo cha builder utapewa pini tena ya builder, ni pini kidogo ina tofauti na ile ya associate. Baada ya hapo cheo kinachofuata ni cheo cha silver. Hapa sasa ndipo zile triple zinapoanzia. Cheo cha silver inabidi uwe na pointi 24,000 kwa pointi 16,000. Qualification yake ni ile ile, uwe na builder mmoja upande wa kulia na builder mwingine upande wa kushoto. Hapa utaangukia kwenye leadership pool 1 na utapata silver trip. Kwa hiyo kama uko hapa members wa au sio members wa kampuni ya OmegaPro, please prepare your passport, maana safari ni nje nje. Cheo kinachofuata ni cheo cha gold. Cheo cha gold lazima uwe na pointi 45,000 kwa pointi 30,000. Qualification ni ile ile. Hakikisha una silver mmoja upande wa kulia na silver mwingine upande wa kushoto. Hapa utapata laptop, latest MacBook laptop mpya ikusaidie wewe katika shughuli zako. Cheo kinachofuata ni cheo cha platinum. Cheo cha platinum inabidi uwe na pointi 90,000 kwa pointi 60,000, ambapo hapa qualification ile ile, gold mmoja upande wa kulia na gold mwingine upande wa kushoto. Hapa utakuwa umeangukia katika kundi la pili la uongozi, utapewa newest iPhone and $500 bonus. Utapewa iPhone mpya ambayo itakuwa sokoni kwa muda huo. Kama sasa hivi tukisema, maanake utapata nini? Utapata iPhone 13 ambayo itakuwa iko sokoni kwa muda huo hapo. Cheo kinachofuata ni cheo cha diamond. Cheo cha diamond lazima uwe na pointi 240,000 kwa 160,000. Hapa qualification yake inabidi uwe na platinum mmoja upande wa weaker side na platinum wawili upande wa strong side. Hapa utapata Luxury Diamond Trip. Ndio maana nikasema prepare your passport. Zile hela zote tulizoona Dubai zinaenda kuwa za kwetu, ni kwa sisi tu kufungua mdomo wetu kuambia watu wengine.
Kuhusu hii fursa ya OmegaPro, kuhusu hii kampuni sahihi ya OmegaPro. Cheo kinachofuata ni cheo cha Blue Diamond. Cheo cha Blue Diamond inabidi uwe na pointi 600,000 kwa pointi 400,000. Qualification yake inabidi uwe na diamond wawili upande wa kushoto na diamond wengine wawili upande wa kulia. Hapa utaangukia katika kundi la tatu la uongozi na utapewa Lux Watch pamoja na Audi A5. Haya ndo mashine. Hujui kuna vyombo vya usafiri na kuna magari na kuna mashine. Sasa hii ni mashine. Mwingine ndoto yako ni kumiliki gari aina kama hii. Sasa OmegaPro inakusogeza karibu na ndoto yako. Ndio maana tukasema OmegaPro ni fursa sahihi. Kwa hiyo ukiwa na OmegaPro, jua kwamba umesogezewa karibu na ndoto yako. Ni wewe kufanya maamuzi. Cheo kinachofuata ni cheo cha Black Diamond. Cheo cha Black Diamond lazima uwe na pointi 1,500,000 kwa pointi 1,000,000. Qualification yake inabidi uwe na Blue Diamond upande wa kulia na Blue Diamond wengine upande wa kushoto. Hapa utapata house or apartment katika nchi na katika mkoa uliopo, ili ikawe shuhuda kwa wengine wale ambao ulikuwa unaelezea kuhusu fursa ya OmegaPro lakini hawakufanya maamuzi. Sasa huu ndio wakati wa kuonyesha kuwa kampuni ya OmegaPro ni kampuni sahihi inayotusogeza karibu na ndoto zetu na inayotutimizia ndoto zetu. Yote haya unayapata kwa wewe kuambia wengine kuhusu hii kampuni ya OmegaPro. Cheo chengine kinachofuata ni cheo cha Crown Diamond. Cheo cha Crown Diamond upande wa stronger side inabidi uwe na pointi 3,600,000 na upande wa weaker side inabidi uwe na pointi 2,400,000. Qualification yake lazima uwe na Black Diamond wawili upande wa weaker side na Black Diamond watatu upande wa stronger side. Hapa kampuni itakupa wewe zawadi aina ya gari Lamborghini Huracan, pamoja na saa. Jamani, tukiongelea nadhani tunajua magari ya Lamborghini. Sasa kampuni ya OmegaPro itakuletea Lamborghini Huracan, yani ni gari mashine matata, yani inateleza tu kwenye barabara. So barabara kama hii za kwetu hapa, sehemu nyingine za makalogulation, sijui yani kuna aina ya kila kitu, kuna mawe, kuna hapana, inahitaji mkeka, inateleza. Sasa kampuni ya OmegaPro itakuzawadia hiyo zawadi ya gari kwa sababu umefanya kazi. Kwa nini wasikupe? Na pia watakuonyesha saa ambayo hiyo saa una yani inapima mapigo ya moyo, saa una connect na simu yako, yani saa mpaka inakukumbusha huu ni muda wa kula, huu ni muda wa kufanyaje. Hiyo ni saa ambayo kampuni ya OmegaPro itakupatia. Cheo chingine ni cheo cha Royal Crown Diamond. Cheo cha Royal Crown Diamond inabidi uwe na pointi 7,200,000 kwa pointi 4,800,000. Qualification yake inabidi uwe na Crown Diamond watatu upande wa kulia na Crown Diamond watatu wengine upande wa kushoto. Hapa utapewa bonus ya dola 500,000. Sasa wewe unaweza ukazidisha dola 500,000 mara 2,600 ni shilingi ngapi? Ni mzigo wa maana kwa kweli. Ngoja tuzidishe hapa. Yaani tunaongelea kama bing dola 500,000 mara 2,600. I say ni hela nyingi sana. Kampuni ya OmegaPro itakupa kama zawadi. Chukua hiyo, umefanya kazi na kazi yako tumeielewa na kazi yako tumeikubali. Cheo cha mwisho kabisa ambacho kila memba wa kampuni hii ya OmegaPro akilala, akiamka, ndoto zake ni kufikia hichi cheo. Ni cheo cha Presidential Crown Diamond, ambacho kufikia cheo cha Presidential Crown Diamond inabidi umetengeneza pointi 18,000,000 kwa pointi 12,000,000. Na qualification yake uhakikishe umetengeneza Royal Crown Diamond watatu upande wa kulia na Royal wengine Crown Diamond watatu upande wa kushoto. Hapa kampuni ya OmegaPro itakusaidia wewe bonus dola 1,000,000. Tunaongelea bia. Bonus dola 1,000,000. Ni kampuni gani ambayo inaweza kukusaidia zawadi kama hiyo? Hamna. Ni peke yake kampuni ya OmegaPro. Hello champions. Na kuona hapo championi Asa, Diana, Kanani, Kelvin Kajuna. Mna lolote la kuongezea machampion katika presentation hii? Swali, comment? Machampion.
Yeah.
Yeah, champion Asa, I see you.
How I wish ningekuwepo hapo.
We.
Maana nimeielewa hiyo combination kama pacha mkivyokaa pamoja hapo.
Ehe, full collabo.
Kolabo ya hatari.
Nakwambia ni collabo ambayo haisimuliki.
Kwa kweli mimi nimeingia katikati, lakini pamoja na hayo nimeweza kupata zile kupata kuona jinsi ambavyo ni Dubai jinsi ambavyo inazungumziwa na namna ambavyo target ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mwezi wa 11 Septemba ni ndo tunaenda Nigeria, si ndio?
Nigeria. Ehe.
Qualification Builder and above.
Yeah.
Na Novemba tunaenda Dubai.
Dubai. Kupanda bomba dia. Emirates.
Qualification ni uwezo wako, alafu kingine ndio inakuja swala la vyeo. Vinaenda vinapungua mpaka unafika level fulani unalipiwa kila kitu.
Kabisa.
Okay. Kubwa ni kwamba ambacho mimi naweza kusema kwamba hatupaswi kuvunjika moyo wala kukata tamaa. Bado tunayo kazi ya kufanya kuwaeleza Watanzania wenzetu kwamba kuna kampuni ya OmegaPro.
Ni kweli.
Kadiri tunavyozidi kuzungumza na watu ni kwamba hiyo ni hazina. Hazina ni kuzungumza na watu. Usikate tamaa pale ambapo unazungumza na watu 10 and then watu 10 wote wanasema subiri.
Hapana.
Kwa hiyo endelea kuongea na watu. Mwisho wa siku tunasema kwamba ratio will appear.
Kabisa.
Ratio will appear. Kwa hiyo jamani, tupige kazi, tupige kazi, tupige kazi. Namshukuru Mungu kwamba mimi nimerudi, nipo Dar es Salaam sasa, nimeingia usiku wa jana. Nimeingia muda.
Hongera sana, hongera sana na pole champion.
Asante sana. Kwa hiyo tumerudi kwa ajili ya kufanya kazi, tupige kazi pamoja, tushirikiane. Back to you champion, asante sana.
Asante sana, asante sana champion Asa, mtu na vibe lake. Champion coach Asa Suka. Asante sana champion, asante sana. Ehe, namuona Kelvin Kajuna. Black Diamond to be. Aha. Kelvin Kajuna, hi. Naona champion hayuko sehemu nzuri. Sasa mimi niseme asante. Mwendo wetu ni ule ule, tupambane, tukutane mwezi wa 9 Nigeria na mwezi wa 11 tukaende wote Dubai. Cha muhimu ni prepare your passport na ufikishe qualification ambazo zimewekwa. Mimi sina la ziada, tunawatakia jioni njema, lakini kabla ya kuondoka tumcheki champion Valeria kama yuko around hapa aweze kuongea neno.
Samahani champion.
Ehe, niambie champion.
Champion kabla hujamaliza. Ni kwa kweli nimekipenda hichi kipindi hichi. Hichi ni cha leo tu au?
Hichi kipindi hichi cha leo ni cha moto, kimekuja kama surprise, sijui niseme. Tutapanga hapa na champion Valeria hichi kipindi kiwe ni endelevu, kipindi cha kolabo.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Kolabo inaleta mood champion.
Haya. Sawa sawa, back to you.
Asante sana champion. Kwa mimi wa champion niwatakie siku njema. Kesho tena tutakuwa na kipindi saa 7 mchana, ni presentation ya Kiswahili. Kwa hiyo linki itatumwa, kama una watu wako wote unaweza kuwatumia hiyo linki saa 7 mchana, tukajoini nao hapa kwa ajili ya kuungurumisha presentation yetu. Kaa kwa kutulia, Coach Valeria anaingia, champion Asa, karibu sana, maana ulisema unaitamani sana hii presentation iwe endelevu. Ehe. Welcome, welcome, welcome Madam Valeria. Aha. To talk with people.
Yes.
Champion Asa anasema hichi kipindi cha leo amekielewa sana.
Sawa sawa.
Collaboration ameielewa sana. Ehe.
Okay, asante sana waliohudhuria mkutano, tunawashukuru. Basi natumaini sasa kila mtu atatake action. Kesho saa 7 mchana, eh?
Saa 7.
Ehe, niambie.
Saa 7 mchana tunakiwasha kama kawaida.
Yes, tutakiwasha kama kawaida. Alikeni watu wenu ili waweze kuhudhuria kipindi. Tutafundisha kadiri Mungu atakavyotuongoza. Cha msingi wote tuweze kufanya nini?
Kwenda Dubai.
Yes, Internet Revolution Partners,
We rise by lifting others,
Rise by lifting others,
Omega Pro.
impacting life.
impacting lives.
Yes. Asanteni sana, tunawatakieni jioni njema.
Yeah.
Asante. Hiyo combination hiyo.